Waumini wa Kiislamu katika kituo cha dini cha Kiislamu cha Jamaatul Khair kilichopo mkoani Arusha wamefanya sherehe ya kupokea mwezi mtukufu wa mfungo wa Ramadhani. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, Sheikh Hamis Sulemani amesema ni wajibu wa kila muumini wa dini hiyo kusherehekea mwezi huo. Amesema Mungu ametoa nasaha kwa kila muumini wa dini ya Kiislamu atakayesherehekea ujio wa mwezi huo atapata baraka, ikiwa ni kutenganishwa na moto wa Jehanamu.
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba
Jamaatul Khair inapendeza au haipendezi?
shughuli tumeifanya hapa Jamaatul Khairi, lengo na kusudio ni kufurahikia kwamba mwezi wa Ramadhani unaingia na tuonyeshe furaha ya kufurahikia kuingia kwake, na wala isiwe kwamba mwezi wa Ramadhani kuingia ikawa ni chuki, ikawa ni kero, ikawa hakuna furaha au furaha ikatoweka katika jamii, bali Ramadhani kwetu sisi ni huruma yake Allah, ni kheri ya Allah kwetu sisi.
Basi wote tusemeni la ilaha. Furaha iliyoje, furaha iliyoje! Maana Jamaatul Khair ni watu, lakini Jamaatul Khair sio tu. Sawa? Jamaatul Khair ni mkusanyiko wa watu, watu ambao wanayaendea mema, watu ambao wanafanya kazi zao kwa misingi pamoja na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuletea neema ya mwezi wa Ramadhani ili iwe ni asbabu ya wale ambao walioteleza waweze kupata kurejeshwa katika hali iliyokuwa nzuri ya Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo.
Kwa upande wake, Sheikh Hatibu Zuberi amesema kwa kila mpenzi wa dini ya Kiislamu kusherehekea ujio wa mwezi mtukufu ni wajibu wake kufanya hivyo kwa kuwa una faida.
Leo tulikuwa tuna hafla ndogo kwa ajili ya kusherekea ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Tumefanya hivi, kila Muislamu ana mapenzi na dini yake, na sisi pia tukaona hapana, si vibaya kama tungeweka sherehe au tafrija ya kumtakia maadhimisho mema nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya leo watu wamejifunza vingi, wamefurahi, pia wamejipatia pia riziki.
Naam. Naam.
Tumewapa mawaidha ya kutosha, faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Naamini kabisa kwa kila mmoja aliyesikiliza kwa makini atakuwa na uwezo mzuri sana wa kujifunza na atafanya mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini pia amewaasa Waislamu wote nchini kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa ni mwezi wa mavuno ambao amesema atakayefunga Ramadhani atakuwa bora kwa miaka 83. Sheikh Said Albati amesema uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja ya makumbusho kwa mwanadamu kumcha Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukamilisha jambo letu, jambo ambalo makusudio yetu ilikuwa ni kujiandaa na kusherehekea kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia man faraha bidukhuli ramadhani harama Allahu jasadahu ala nar, mtu atakayefurahia kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah tabaraka wa taala ameahidi ataharamisha kiwiliwili chake kuingia katika moto wa Jahannam.
Naam, ndugu zanguni, nikuelezeni jambo lingine. Huku jikoni inasemekana bado chakula ni kingi mno. Naeleweka vizuri? Tulieni tu,
Kwa hiyo kufurahia kuingia Ramadhani jambo jema sana kwa kila Muislamu, kwa kila muumini.
tumefanya hivi kwa wana Jamaatul Khair, sisi kama sisi, naeleweka. Chakula tumejitafuta wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe, kwa mapenzi yetu wenyewe.
Kwa mujibu wa dini na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kwamba mtu atakayefurahia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah tabaraka wa taala anaharamisha mwili wake kuingia katika moto wa Jahannam.
Basi inshallah na tule na tufurahi, kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami khaliya, kuleni kunyweni.
Hapo bado hajafunga, akaja akajaliwa kufunga, sasa anakuwa katika kheri kubwa zaidi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rehma, ni mwezi ambao umekusanya kula khairat, kheri zote zimekusanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Basi inshallah tulieni, chakula kitaanza tena na moja. Sisi raundi ya kwanza hiyo inakuja raundi ya